Wanagombana kuhusiana na Nabi.
Nasreddine Nabi Mohamed.
Nabi bana yuko kweli mjini hapa.
Yupo mjini.
Na Nabi yuko mjini. Nabi alihusishwa na Simba. Hakuna mtu ambaye afahamu hilo. Na mtu kama Nabi, kocha kama Nabi anapokuwa yuko huru, hakuna klabu ambaye haitaki huduma yake, si ndio? Na mara baada ya kutoka pale Kaizer Chiefs aliondoka kutokana na sababu za kifamilia. Na pale Kaizer Chiefs sio kwamba Kaizer hawamtaki, sio kwamba eti walimuacha. Yeye aliondoka kutokana na sababu za kifamilia kama ambavyo aliweka bayana. Lakini akiwa pale kwao nyumbani Tunisia, Etoile du Sahel pia walimfuata, akawaambia kwa sasa anahitaji kupumzika. So sawa eh?
Ndio.
Anahitaji kurefresh akili yake. Sasa kuja hapa Tanzania kwake sio kwamba amekuja yeye peke yake, yuko na rafiki zake. Akiwa anasema anachukulia kama ni kurefresh, refreshment, kuja kutulia, na anasema hapa ni kama nyumbani, sio?
Nyumbani sehemu ya pili.
Na anasema hii ni mara ya tatu yeye kuja hapa. Kwa hiyo akifika hapa sio kwamba eti anaulizwa ulizwa umekuja kufanya nini, anasema hapa ni nyumbani. Sasa Simba pia walikuwa wanahusishwa naye, lakini taarifa zimekuja kwamba mwamba huyu ofa kubwa sana ameipata kutokea Al Ittihad Tripoli ya Libya, na yuko tayari kwenda kuchukua hiyo pesa na hata kuwa sehemu ya kikosi cha Simba. Naimaliza hapa leo. Kwa mara Makonde mwambie kabisa Nabi hayuko kwa ajili ya Simba.
Haya, Makonde amesikia uzuri, shamaliza hilo.
Makonde umeasikia vizuri eh?
Mimi nimesema yule alikuwa sabo tu kwa sababu
Wala hata fundisha pia Yanga.
basi kama hapa nadayuka sasa, ina maana ndio maana jamaa wanakuwa kali, wanaumiza kichwa kutafuta kitu kingine.
Haya basi, hiyo imemaliza.
Sawa, tayari Simba ameshapata kocha, ni wao wameficha kodi. Sasa bana, hatutaki za mwitu wape watu exclusive.
Lakini yupo mjini au
Kocha tayari washamaliza naye yupo. Yaani swala la wao tu kumtambulisha.
sija akawa amerudi?
Nani? Miludi?
Sija akawa amerudi. Sijasema amerudi bwana. Umeona hujasikia vibaya. Baada ya kufanya balana kuhangaisha, sija akamleta huyo tena.
Yupi?
Machata mengi mimi kwa kweli
Sasa bana, taarifa zipo. Taarifa zipo.
Yaani makali.
Bana, Simba kweli wameulizia uwezekano wa kumpata kocha wa Gaborone United, jamaa mwenye matatu ya kutosha.
Yule jamaa da.
Raia wa Bulgaria huyu jamaa anaitwa Dimitar Pantev.
Sana.
Mbona unasema
Umri wake miaka 49 tu. Nawazimia Mike, msinivuruge. Kwa hiyo hiki chuma bana, hiki chuma mara baada ya kufanya kazi yake vizuri pale kuanzia mechi ya kwanza Gaborone United dhidi ya Simba kule Gaborone Botswana hadi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, kuna baadhi ya viongozi wakasema huyu mwamba kwa nini tusiongee naye?
Ndio.
Wanamuhitaji kusema kweli, na walijaribu ku approach kutupa ndoano. Usishangae. Usishangae. Kwani wewe umuelewi?
Mimi sijamuona muda mrefu jamani. Nimeona mechi moja tu, mechi ile ya taifa pale.
Dimitar Pantev ni kocha wa namna gani?
Anavyohangaisha vijana wa Simba pale. Kuna pila gani, kuna pila fulani inachezwa la kujiamini sana, pasi zinatembea.
Ni kocha wa namna gani? Pira la kiulaya Ulaya.
Alikuwa anacheza mpira mzuri. Sababu ile ni timu ambayo ameifundisha yeye msimu mzima.
Ndio.
Ya, kwa hiyo alikuwa anacheza vizuri.
Naye pia anahusishwa.
Tusubiri tuone, lakini tutajua. Tutajua anakwenda wapi, nani anapatikana.
Sawa sawa, naye pia anahusishwa.
Anahusishwa.
Bana Ibenge ameonja joto la jiwe.
Bwana mjini hapa lazima ukaribishwe.
Amekaribishwa. Amekaribishwa. Bana
Hata ukija na mpira wako wa kupark basi watakukaribisha tu.
Ahmad Ali yani.
Mtu mbaya kabisa. Mtu mbadi.
Ogoko amende biskuti ya chuma. Anambia wewe si umekuja kwenye ligi yetu. Ngoja tukuonyeshe.
Sema kuchukua pale alama tatu taji kazi ya ziada sana.
Hapa hapa go. Wana timu nzuri sana JKT Tanzania.
Ile ngome ya Isamuyo ile. Ujiandae kweli kweli ndugu yangu. Hata uwe na timu imara pale ukaenda wachezea ndugu yangu, usipoangalia kweli kabisa. Pale wengi sana pale wameacha alama pale. Tena fuatilia takwimu za msimu uliopita utaona pale.
Mnyama tu ndo alimpiga yule.
Msimu uliopita.
Yanga alizuiwa pale na Nangu.
Yanga alizuiwa pale. Nangu Yakubu performance ilikuwa ya juu sana ile game. Kwa so ngome salama tena, ngome hiyo ambayo iko chini ya mtu aliyekabidhiwa Ahmad Ali, mtaalamu kabisa. Hana shida.
Basi yani cha msingi hapa ni kusubiria kwa, ndio maana amekataa.
Anakusoma mdogo mdogo.
Sasa mimi siwezi kaenda kama kocha msaidizi Simba.
Na Simba amuhitaji kama kocha mkuu.
Wakitaka niende kama kocha mkuu na niende na benchi langu lote. Mnyama akasema usitutanie wewe. Usitutanie wewe.
Hivi mnaamini kuna wakati tunaajiri makocha wa nje wana uwezo mdogo kuliko wazao? Mnaamini katika hilo?
Kwamba
Kuna wakati tunaajiri makocha wa nje wana uwezo mdogo kuliko wa kwetu wazawa.
Namba moja si huyo Lambo.
Ah, umeanza balaa lako, hebu achana na hivyo vitu bwana.
Huyo nishamfungia, si ndio amemzimia?
Mzimie Mike kwanza huyo, mie huyu, achana naye, wanafunga duka huyo, ana mambo mengi sana. Makonde naye ukishakulaga huko supu yako na changanya kweli kweli.
Hajawahi kuja kocha.
Simba anahitaji kocha namna gani Faraji? Ingawa tayari ashamalizana naye.
Ni kocha ambaye yani kwa Simba ninavyoiona ambaye tayari amesha prove. Yani ambaye amefanya vitu vimeonekana, kwa sababu Simba ni timu ambayo haitaki kocha ambaye kama anakuja kwa majaribio.
Okay.
Ni timu ambayo material ya wachezaji ni kushinda makombe. So unahitaji kocha ambaye kwanza atakuwa na mafanikio ambayo kwanza yawatikise wachezaji. Unajua kwa mfano ukiwa na makocha ambao wameshaenda sehemu tofauti tofauti wamechukua vikombe, inakuwa reference nzuri, tofauti na makocha ambao wanaweza wakaja, ama kocha ambaye anaweza akaja afu akawa kama anataka kuanza kupitia Simba ili mali aanze kunufaika na vikombe.
Okay.
Tumeona several times kwenye timu nyingi, sio Afrika tu, hata barani Ulaya, kwamba kuna baadhi ya wachezaji wanakuwa wakubwa kuliko makocha. Yaani wanakuwa na nguvu kwa sababu unakuta mchezaji ameshinda kila kitu, lakini kocha ambaye yuko kwenye timu hana hata taji moja. Utakumbuka PSG ya Pochettino, namna ambavyo kuna moments ambazo anasema kwenye kiwanja cha mazoezi anawaelekeza wachezaji vizuri, wanatii, lakini ikija kwenye mechi Neymar, Messi, Mbappe wako kwenye line ya juu ile wanatembea wakati timu haina mpira. Kwa hiyo ni kitu ambacho naona Simba anapaswa kuwa na kocha ambaye tayari moja kwa moja awe tayari ana vitu ambavyo ni vya ziada. Yaani akija tayari kwanza wachezaji wanajua kabisa tuna kocha namna gani. Alafu kingine
Anastahili kubaki na Matola kama kocha msaidizi.
unajua kuna vitu kidogo bado vinanichanganya kwa sababu asilimia kubwa ya makocha yani sasa hivi wanafanya kama package. Yaani
Kija kuja na benchi lako.
we unakuja na benchi lako, lakini tumeona mara zaidi ya moja kwamba Matola anaendelea kuwa sehemu ya timu. So labda ni mpango wa timu kwamba aendelee kuchota vitu vingi kwa makocha ambao wana profile kubwa tofauti tofauti ambao wanakuja kwenye moment hizo zote ambazo tumeziona, ili mradi haje kuwa bora zaidi kimbinu. Sababu kuna
Sasa hapo Faraji tunamuona wewe Matola akiimprove siku hadi siku kimbinu.
mimi natamani kuprove, mimi nilikuwa natamani Matola atoke aende kwenye timu ambayo pengine anaweza akawa top, alafu a display kitu ambacho ile idea yake, ile coaching season ana idea yani kile ambacho kina kichwani kwako na kiimport kwa wachezaji.
Kione. Okay. Ndio.
Ndio nilikuwa nataka hicho kitu kwamba atakuwa na uwezo gani wa kutengeneza kitu kwenye uwanja wa mazoezi, alafu ile plani yake twende tukaione kwenye nini, kwenye mechi. Kuwa msaidizi wakati mwingine unatembelea kivuli cha kocha mkuu.
Okay.
Yaani mafanikio yanakuja lakini wewe hawakutemu kama ni bora sana, japokuwa kuna mazingira ambayo wanaweza wakamsaidia kocha mkuu kufikisha kitu.
Asante. Funga duka Matola abaki aondoke.
Unajua
Au aendelee kubaki kama kocha msaidizi?
kuna kitu
Nataka tu kwa ufupi.
kwa maana kwamba tunaweza tuzungumzie kwa inawezekana kwamba atoke kwa sababu moja. Kwanza atajipa nafasi yeye kwenda kukuza uwezo wake, lakini pili kubaki anakuwa na tabia kandamizi kwake kwamba hawezi kujijua uwezo wake uko umefikia wapi.
Sawa.
Sababu hapo awali Matola ukija kumwangalia Ahmed Ally pamoja na Maxime, si ndio? Hawa wakati Matola ametoka alikuwa anafundisha mpira katika vilabu hivi vingine vidogo. Yaani ilikuwa bora zaidi ya hawa kwa sababu wakati anaanza Matola anaanza kufundisha Liverpool bado Maxime hajawa kocha. Ndio msimu unaofuata naye anakwenda kuwa kocha na alifanya vizuri. Kwa hiyo sasa alishakaa na walimu wengi wa kigeni pale Simba Sports Club na sasa hivi alichovuna anatakiwa atoke akakitumie sehemu nyingine. Lakini pia kama alikuwa hana leseni, kwa sababu Liverpool alikuwa kocha msaidizi kama kocha mkuu, alafu kuna mtu ndo alikuwa na leseni ya kocha mkuu. Lakini yeye yes, na maana kama yeye sasa hivi anasimama sasa, ndio nafasi yake pekee na yeye kwenda kudhihirisha kwamba
Amesoma, si unaona sasa hivi anasimama pale. Sasa kama anataka endelee kupata umate umate pale.
yani shida ndio hiyo. Shida kwamba sasa hivi kinachoangaliwa ni umatemate, na yeye pale atafanya lolote liwezekanavyo abaki kwa sababu umatemate.
Haya ba.
Hakuna mtu ambaye anaishi bila umatemate.
Sawa, hakuna mtu anaishi bila umate umate ni nini?
Bila umatemate. Yes,
Pesa.
wanasema vijana pase.
Sasa eti wanaita mtoto wa mjini bana, maisha haya.
Sasa sampa.
Bana sawa, tunarudi kwa ajili ya kona ya kwanza na tayari bana kuna